Kwingineko, polisi kaunti ya Kakamega wamemwachilia mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kwa dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslimu kwa madai ya kutishia maisha ya afisa wa idara ya mahakama. Mbunge huyo alitakiwa kufika kwenye kituo kujibu maswali ya kutisha hakimu mkazi wa Kakamega Gladys Kiama Nashipai ambaye aliwasilisha malalamishi juma lililopita. Kwa mujibu wa maafisa wa upelelezi, mbunge huyo ataandikisha taarifa na afisi mkurugenzi wa mashtaka hii leo. Akizungumza baada ya kuachiliwa, mbunge huyo amedai kuwa swala hilo linalenga tu kumharibia jina.
But this issue was political because I never threatened the magistrate with any information that maybe could link with killing and even confronting her, as the media had reported recently that on Monday I was in Kakamega, na wakati nilikuwa Kakamega nilikuwa hapo nika confront lawyer after ametoa judgment yake, but hiyo ilikuwa total lies, and I think somebody should carry the burden na aambie the public ukweli that hiyo ilikuwa ni uongo, because from the OB ambayo imekuwa reported, there is no anywhere that I've been implicated that I confronted anyone. So those were total lies, and I think if I can take the necessary action against ule mtu ambaye amefanya hiyo, then itakuwa a very big because hiyo ni defamation and blackmail before the people, and yet I'm a public figure.
Kampuni moja ya dawa za kiasili imewataka